Naam, ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa News Update Media. Karibu sana katika kipindi hiki cha mahojiano maalumu na News Update Media, ikiwa ni tarehe ya pili ya mwezi wa sita mwaka huu 2025. Tayari tumemaliza ingo ya kwanza, wanamichezo wanasema hivyo kwamba dakika 45 zimekamilika, lakini kilichosalia sasa ni dakika 45 za kipindi cha pili. Kwa hiyo kama bado kuna mambo haujayatimiza vizuri, mtazamaji unayenitazama hivi sasa, basi ujue kwamba siku hazigandi, zinaendelea kwenda mbele. Kwa hiyo ni heri ukamaliza sasa. Wenyewe wanasema kwamba linalowezekana leo lisingoje kesho. Ndivyo ambavyo hata News Update Media tunafanya kazi zetu tukihakikisha kwamba muda unaendelea kusonga mbele. Kumbuka katika kipindi hiki cha mahojiano maalum siku hii ya leo nipo hapa na meneja wa TCRA kanda ya Ziwa. Hapa namzungumzia Engineer Imelda Salum Banali ambaye tutapita kwenye masuala kadha wa kadha yanayohusu masuala mazima ya mawasiliano, lakini pia sheria, kanuni na taratibu mbalimbali ambazo zinaongoza sekta hii ya mawasiliano kupitia mamlaka hii ya mawasiliano Tanzania kwa maana ya TCRA. Karibu sana meneja.
Asante sana, nashukuru.
Kwanza kabisa mtazamaji anatamani kukufahamu vizuri kidogo, tupatie ka historia kako kidogo kwa ufupi, majina yako, lakini pia umezaliwa wapi, elimu yako.
Asante, nashukuru sana. Jina langu ni Mhandisi Imelda Salum Banali. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi, na nimesoma shule ya msingi kule Masasi, na elimu yangu ya sekondari nilipata shule ya sekondari ya ufundi Mtwara. Wakati ule ilikuwa inafahamika Mtwara Technical Secondary School. Baada ya hapo nikajiunga na chuo cha ufundi Dar es Salaam, wakati ule kilikuwa kinaitwa hivyo, sasa hivi ni DIT, kwa masomo ya ufundi. Kule Mtwara Technical nilisoma masomo ya ufundi wa umeme, electrical installation, umeme wa majumbani. Lakini nilivyokuja DIT nikasoma masuala ya mawasiliano, telecommunication engineering. Kwa nilisoma pale nikahitimu mwaka 98. Baada ya hapo nikajiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya masomo ya digrii ya kwanza. Na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pia nilisoma masuala ya mawasiliano, yani telecommunication engineering. Nikamaliza digrii ya kwanza mwaka 2004. Baada ya pale nikajiendeleza nikasoma digrii ya uzamili, yani masters, ambayo nilitangulia nilisoma masters ya usimamizi wa biashara, business administration, ambayo nilifanya na Chuo Kikuu Huria cha Dar es Salaam, Open University. Alafu baadaye nikasoma masters ya telecommunication tena ambayo nilisoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa sasa ni mwajiriwa wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, na niko kwenye ofisi ya Kanda ya Ziwa Mwanza kama meneja wa Kanda ya Ziwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi.
Pengine hiki ambacho umekipata hivi sasa kwa maana ya ajira hii ambayo unayo hivi sasa ni kitu ambacho umekitarajia sana au bado una lengo lingine zaidi ya hapo?
Nadhani kwenye maisha ni vizuri kuwa na malengo makubwa, na mimi pia sidhani kama hapa ndo mwisho. Natamani nifike mbali zaidi kwa sababu ninajua ninao uwezo na ninayo hiyo nia pia ya kufika mbali, kwa maana ya kuendelea mbele zaidi, yaani kufika kwa ngazi ya umeneja wa TCRA kanda ya Ziwa, naona bado nina safari nyingine inanihusu hapo mbeleni. Kwa hiyo ninatamani kwamba baada ya muda mbeleni niweze kupiga hatua nyingine tena zaidi hapo.
Naam, ni Engineer Imelda Salumu Banale ambaye ni meneja wa TCRA kanda hii ya Ziwa. Mtazamaji, utakuwa na maswali mengi kweli kweli ambayo umekuwa ukijiuliza kuhusiana na sekta hii ya mawasiliano, lakini pia mamlaka ya mawasiliano Tanzania kwa maana ya TCRA. Kuna masuala mazima ya utapeli wa mtandaoni, lakini pia mambo mbalimbali, sheria, taratibu na kanuni ambazo zinaongoza vyombo mbalimbali vya habari. Yote haya unaweza kuyasikiliza hapa leo. Cha msingi tu ni kuendelea kutazama kipindi hiki mpaka mwisho wake ili uweze kupata elimu zaidi, lakini pia unaweza ukatumia ujumbe mfupi wa maandishi kutoa ushauri, lakini pia maswali mbalimbali ambayo kwa namna moja au nyingine meneja hapa anaweza akayajibu. Mimi ni Elia Jackson Lupembe, nyuma ya kamera ni Jamari Jafali na Yusufu Shabani, ambapo tunakuletea kipindi hiki kwa ili uweze kuhabarika zaidi. Meneja, tunarudi kwako sasa. Wewe ni mwajiliwa katika upande huu wa TCRA, lakini hasa katika kanda hii ya Ziwa. Pengine mtazamaji anayetutazama hivi sasa anatamani kufahamu TCRA kwa ufahamu wa jumla sasa ni kitu gani hasa?
Asante. TCRA kwanza ni kifupisho cha jina la taasisi yetu, lakini ni kifupisho kwa upande wa lugha ya Kiingereza ni Tanzania Communications Regulatory Authority. Kwa hiyo hayo maneno manne ukichukua zile herufi za mwanzo kwenye Tanzania utapata, unachukua T Communications, unachukua C Regulatory, unachukua R na Authority unachukua A, ndio unapata TCRA. Lakini kwa Kiswahili ni Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Hii ni taasisi ya umma na ni taasisi ambayo ilianzishwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge namba 12 ya mwaka 2003. Na hii sheria ndiyo iliyoanzisha Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kabla ya kuwepo kwa Mamlaka ya Mawasiliano, shughuli zote za usimamizi wa masuala ya mawasiliano wakati huo, kabla ya mwaka 2003 kuanzishwa kwa TCRA, zilikuwa zinasimamiwa na tume. Zilikuwepo tume mbili, tume ya utangazaji na tume ya mawasiliano. Kwa hiyo masuala ya utangazaji yalikuwa chini ya tume ya utangazaji na masuala ya mawasiliano yalikuwa chini ya tume ya mawasiliano. Ila baada ya kuanzishwa kwa sheria ya Mamlaka ya Mawasiliano ule mwaka 2003, ndipo sasa tukahamishiwa majukumu ambayo yalikuwa yanafanywa na zile tume mbili yakaletwa kwa yawe chini ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kwa hiyo kwa uelewa wa msikilizaji wetu, mtazamaji wetu, sisi ni taasisi ya umma, tumeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge namba 12 ya mwaka 2003. Majukumu yetu ni kusimamia sekta ya mawasiliano, lakini ndani yake kuna shughuli mbalimbali ambazo sheria imetuagiza tuzifanye katika kusimamia sekta ya mawasiliano. Na sekta ya mawasiliano sisi tumeigawa katika maeneo matatu. Kuna maeneo eneo la kwanza ambalo liko ndani ya sekta tunayoisimamia mawasiliano ni eneo la mawasiliano ya simu, huduma za simu pamoja na internet. Hilo ni eneo la kwanza. Na eneo la pili tunasimamia huduma za utangazaji, ambapo tunazungumzia usimamizi wa vituo vya utangazaji vya kwa njia ya redio, vituo vya televisheni, vituo vya mtandaoni na watoa huduma za maudhui ya mtandaoni kwa ujumla wake. Hilo ni eneo la pili. Na eneo la tatu tunasimamia huduma za posta na usafirishaji wa vifurushi na vipeto, courier, postal and courier services kwa lugha ya kigeni. Kwa hiyo hayo ndio maeneo matatu ambayo sekta ya mawasiliano ambayo sisi Mamlaka ya Mawasiliano tunaisimamia, tumepewa jukumu la kuhakikisha kwamba masuala yote yanayohusu hayo maeneo matatu yanakuwa chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Mawasiliano.
Tuweke nukta hapo, tutarejea kuendelea hapa na TCRA kwa miaka 4 na Daktari Samia Suluhu Hassan, kipi ambacho kimefanyika zaidi, lakini pia mapinduzi yake, mafanikio kwa ujumla wake.
Watoto mjini wanapaita Ushuani Apartment, ila mimi napenda kupaita nyumbani. Ndiyo, ni Sweet Home Apartment. Hapa utapata mazingira mazuri, hewa safi itakayokufanya uwe kwenye comfort zone.
Comfort Zone.
Imagine ukitaka kuperuzi mtandaoni kuna free wifi. Ukiwa bored unapata vitu vya Netflix. Ile ndingako kali inapata parking kali. Ukitaka kupika madiko kuna jiko, na si kupika tu, utahifadhi mpaka miko. Alafu baada ya harakati zote upate usingizi mnono katika vyumba bora na vya kisasa zaidi kwa ajili yako na familia yako. Karibu Sweet Home Apartment tukuhudumia. Najua utakuwa unajiuliza location ni wapi? Tunapatikana Mwanza Mkolani. Tupigie kwa namba ya simu.
Tangu Daktari Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, kwa maana ni miaka 4 sasa, pengine mapinduzi, mafanikio ya sekta hii tangu ameingia mpaka hivi sasa yapoje kwa upande wako, hususan sana katika upande huu wa kanda ya Ziwa?
Asante sana. Yako mapinduzi makubwa sana ambayo kwa kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yamedhihirika kwenye sekta yetu ya mawasiliano. Na tukizungumzia kwa upande wa kanda ya Ziwa, yako mafanikio makubwa sana ambayo tumeyaona kwenye sekta ya mawasiliano katika yale maeneo matatu ambayo nimeyazungumza, kwa maana ya simu na internet, eneo la utangazaji pamoja na huduma za posta na usafirishaji wa vifurushi. Tukianzia kwenye swala la teknolojia, katika hiki kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ndicho kipindi ambacho tumeshuhudia teknolojia mpya zimeanza kutumika katika nchi yetu. Kwa mfano, tukizungumza kuhusu mtandao wa mawasiliano au mtandao wa simu wa teknolojia 5G, mtandao wa teknolojia 5G ambayo ni teknolojia ya mawasiliano inayotuwezesha kufanya vitu vingi sana. Imeleta mapinduzi makubwa sana kwenye matumizi ya huduma za mawasiliano ya simu. Hiyo tumeishuhudia imekuwepo au imeanza kutumika katika kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio kipindi ambacho Mamlaka ya Mawasiliano tuligawa masafa maalum kwa ajili ya kuwawezesha watoa huduma kuanzisha huduma za mawasiliano ya 5G. Imetokea katika kipindi hicho. Lakini kuongezeka kwa idadi ya watumiaji wa huduma za mawasiliano ya simu. Kwa mfano, nikikupa mfano upande wa kanda ya Ziwa, kwa mkoa wa Mwanza peke yake tuna idadi ya laini za simu zilizosajiliwa kwenye mitandao mbalimbali ya simu zinakaribia milioni 6. Sasa hivi tuna laini za simu milioni 5.9 kwa mkoa wa Mwanza peke yake. Mkoa wa Geita laini za simu milioni 3 na kadhalika. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba huduma za mawasiliano zimeongezeka, watumiaji wameongezeka katika hicho kipindi, na hatuwezi kuona ongezeko la watumiaji endapo huduma hazipo. Hii maana yake inaendana na uwepo au upatikanaji wa huduma zenyewe, na ndipo idadi ya watumiaji inaongezeka. Tukizungumzia kwenye swala la miundombinu ya mawasiliano, minara inayotumika kupeleka huduma za mawasiliano kwa wananchi, tumeona miradi mikubwa, miradi mingi ya kupeleka mawasiliano kwenye maeneo mbalimbali, hasa maeneo ya vijijini ambayo inatekelezwa na mfuko wa mawasiliano kwa wote, lakini kwa usimamizi na ushirikiano wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Hii yote ni baadhi ya mapinduzi makubwa ambayo yametokea kwenye sekta yetu ya mawasiliano. Hali kadhalika upande wa vituo vya redio, katika hicho kipindi tumepata ongezeko kubwa sana la vituo vipya vilivyoanzishwa, lakini tumepata ongezeko la vituo vya maudhui ya mtandaoni, tumepata watoa huduma wengi wa huduma za usafirishaji wa vifurushi. Tunaona sasa hivi wananchi wanapata urahisi, na tunaambiwa kuna baadhi ya watoa huduma wameweka ubunifu sasa kwamba kama unataka kusafirisha kifurushi chako huna haja ya kufika ofisini, unaweza ukapata huduma kwa njia ya kimtandao, na zipo teknolojia zinazoruhusu pia watu kufuatilia. Kama nimetuma kifurushi kutoka Mwanza kinatakiwa kifike Iringa, nao uwezo wa kutumia teknolojia kufuatilia kwamba kifurushi changu kwa sasa kimefika wapi, kimeshafika kwa mpokeaji na kadhalika. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mapinduzi makubwa ambayo sisi tumeyashuhudia kwenye eneo la mawasiliano. Lakini lipo moja kubwa ambalo pia ni passion ya Mheshimiwa Rais kwa watoto wa kike. Kuna program mbalimbali ambazo Mamlaka ya Mawasiliano imeziendesha kujenga uwezo kwa watoto wa kike. Kama unafahamu au umesikia kwamba kuna programu ya uanzishwaji wa klabu za kidijitali. Klabu za kidijitali ni klabu ambazo zinawaweka wanafunzi au wanachuo kwa ngazi ya vyuo pamoja katika maeneo yao ya masomo ili kuweza kujadili masuala mbalimbali yanayohusu teknolojia. Tunafahamu kabisa fika kwamba kundi la vijana ni kundi mojawapo linatumia kwa kiasi kikubwa sana huduma za mawasiliano. Lakini pia ubunifu mkubwa ambao tunauona kwenye masuala ya teknolojia kutengeneza nyingi zimesaidia kutatua changamoto mbalimbali kwenye jamii. Kwa hiyo kwa upande wa sekta ya mawasiliano, kwa kweli katika hiki kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan tumeona mapinduzi makubwa sana kwenye sekta yetu ya mawasiliano.
Meneja, nimetazama uzinduzi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi Dodoma hapa juzi hivi karibuni. Kati ya vipaumbele vingi ambavyo vimewekwa pale, takriban vipengele kama vipaumbele kama 9 hivi, lakini kimojawapo ni masuala haya ya sayansi na teknolojia. Umezungumza hapa kwamba mapinduzi yamefanyika makubwa kwelikweli kwa miaka hii minne, pengine tunatarajia nini hasa kwenye miaka inayokuja, kwa sababu katika vipaumbele ambavyo vimewekwa na kipengele hiki cha teknolojia, sayansi na teknolojia kipo na kimewekewa pale usimamizi mzuri, pengine tunatarajia nini sasa kwa miaka hii kama kimefanyika hivi na hapa sasa tunakuta ipo pia, tunatarajia nini huko mbele?
Asante. Miongoni mwa maeneo ambayo ilani inayokuja ya Chama cha Mapinduzi imeweka msisitizo ni kwenye swala la matumizi ya teknolojia, lakini eneo lingine ambalo linatugusa na sisi Mamlaka ya Mawasiliano kwenye utendaji kazi wetu ni swala la maendeleo ya wananchi hususan maeneo ya vijijini. Hayo maeneo mawili yana uhusiano mkubwa sana na teknolojia. Kwa nini? Kwa sababu kupitia teknolojia kwanza ndipo tunaweza kubuni suluhisho mbalimbali zinazoweza kutatua matatizo ya wananchi kule kwenye maeneo ya vijijini. Kwanza kwa kuhakikisha miundombinu inapelekwa kwenye maeneo ya vijijini, na hivi sasa tunavyozungumza hata minara ambayo inajengwa kwenye maeneo mbalimbali hasa yale maeneo ya vijijini ni minara ambayo inajengwa tayari ikiwa na teknolojia za kuwezesha intaneti ya kasi. Yaani minara inajengwa ikiwa ina teknolojia kuanzia 3G, 4G na kuendelea. Tofauti na miaka ya nyuma ambako mnara ulikuwa unajengwa lakini una teknolojia tu ya kumwezesha mtu kupiga simu na kupokea simu na kutuma ujumbe mfupi. Sasa hivi minara yote inayojengwa inajengwa minara ambayo tayari imewezeshwa kuweza kutoa huduma za internet kwa wananchi. Hiyo tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba hata wananchi walioko vijijini wana uwezo wa kushiriki kwenye uchumi wa kidijitali kwa kutumia mawasiliano. Kwa maana ya kwamba kama mtu anahitaji kuingia online kuangalia bei za bidhaa, mtu anahitaji kutangaza bidhaa zake mtandaoni, mtu anahitaji kutafuta masoko mtandaoni ya bidhaa zake labda za kilimo au biashara nyingine yoyote, anao uwezo wa kufanya hivyo kwa sababu tayari amewezeshwa, miundombinu na teknolojia inamruhusu kufanya vile. Lakini tukizungumzia teknolojia zilizopo kwenye ulimwengu wa sasa, kuna teknolojia hii mpya ambayo ina umaarufu sana sasa hivi inazungumzwa kwenye maeneo mengi, teknolojia ya akili unde, artificial intelligence. Hii ni teknolojia ambayo ina uwezo wa kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye maeneo mbalimbali na sekta mbalimbali, sekta za kiuchumi, sekta za kijamii, hata mahusiano ya kijamii kati yetu. Akili unde ina nafasi kubwa sana. Sasa serikali imedhamiria na kwa sababu imeshawekwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5 ijayo, maana yake sisi watendaji tunatafsiri kile kilichoagizwa kwenye ilani katika utendaji wetu, kwa maana ya kuhakikisha teknolojia hii sasa ya akili unde na sisi tunaitumia kwa kutunufaisha ili tuweze kupiga hatua za maendeleo kwenye ulimwengu wa teknolojia.
Tuweke nukta hapo meneja. Naam, ni Engineer Imelda Salum Banali ambaye ni meneja wa TCRA kanda hii ya Ziwa, na hapa tunazungumza masuala kadha wa kadha yanayohusu sekta ya mawasiliano, lakini pia mamlaka hii ya mawasiliano Tanzania katika ukanda huu wa Ziwa. Tutarejea hapa kwa ajili ya kuendelea na swali lingine, lakini hivi sasa tukaribishe matangazo kwa ufupi.
Watoto mjini wanapaita Ushuani Apartment, ila mimi napenda kupaita nyumbani. Ndiyo, ni Sweet Home Apartment. Hapa utapata mazingira mazuri, hewa safi itakayokufanya uwe kwenye comfort zone.
Comfort Zone.
Imagine ukitaka kuperuzi mtandaoni kuna free wifi. Ukiwa bored unapata vitu vya Netflix. Ile ndingako kali inapata parking kali. Ukitaka kupika madiko kuna jiko, na si kupika tu, utahifadhi mpaka miko. Alafu baada ya harakati zote upate usingizi mnono katika vyumba bora na vya kisasa zaidi kwa ajili yako na familia yako. Karibu Sweet Home Apartment tukuhudumia. Najua utakuwa unajiuliza location ni wapi? Tunapatikana Mwanza Mkolani. Tupigie kwa namba ya simu.
Naam, tumerejea tena. Kumbuka kuwa tunaye hapa meneja wa TCRA kanda ya Ziwa. Hapa namzungumzia Engineer Imelda Salum Banali ambaye ni tunakwenda kuzungumza masuala kadha wa kadha ambayo yamesalia katika sekta hii ya mawasiliano tangu mwanzo tulipoanza mpaka kufikia hivi sasa. Tunarudi kwako tena meneja, tumeangalia mambo kadha wa kadha hapa yanayohusu sayansi na teknolojia katika masuala haya ya mawasiliano, lakini sasa tuangalie ni kwa namna gani sasa mnaendelea kusimamia sheria, taratibu na kanuni kwa vyombo vya habari, kwa maana mmesema nyinyi pia mnasimamia haya masuala ya vyombo vya habari.
Asante sana. Nilizungumza pale awali kwamba kumekuwa na ongezeko la vyombo vya habari, na sisi Mamlaka ya Mawasiliano tunasimamia vituo vya utangazaji vinavyotoa huduma mbalimbali za maudhui, kama ni maudhui kwa njia ya televisheni, kwa njia ya redio na hata vile vya mtandaoni. Kwa takwimu, kwa mfano, kwa upande wa kanda ya Ziwa tuna jumla ya leseni 186 ambazo zinahusiana na masuala ya utangazaji. Ndani yake kuna leseni za vituo vya redio, kuna leseni ya vituo vya maudhui ya mtandaoni, kuna leseni za televisheni na kadhalika. Sasa ili ongezeko la idadi ya watoa huduma ina tafsiri gani kwetu? Ina tafsiri kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba hawa watoa huduma wote ambao wanapewa leseni wanao wajibu wa kufanya shughuli zao au kutoa huduma wakizingatia sheria na taratibu mbalimbali zilizowekwa. Na nini TCRA tunafanya kuhakikisha kwamba watoa huduma kwanza wanazifahamu sheria na kanuni mbalimbali zilizopo, lakini pia wanazifuata. Swala la kuzifahamu sheria na kanuni kabla hata ya mtoa huduma kupewa leseni, anapita katika mchakato, na katika ule mchakato anaelimishwa kwamba hii leseni unayoiomba ina vipengele fulani ambavyo wewe unahitaji kuvifuata au kuvitimiza utakapopewa leseni. Kwa hiyo anapokubaliana na vigezo vilivyowekwa ndipo baadaye anapewa leseni. Na akishapewa leseni, sisi Mamlaka ya Mawasiliano tumejiwekea utamaduni au utaratibu wa kutoa semina za mara kwa mara, mafunzo ya mara kwa mara, kuwakumbusha wale waleseni wetu tuliowapa leseni za kutoa huduma mbalimbali kuhusiana na nini wanapaswa kufanya na nini wanapaswa kuepuka wakati wanatekeleza shughuli zao. Kwa hiyo hili ni jambo endelevu ambalo tumeendelea nalo, lakini ikitokea kama kuna kituo au mtoa huduma yoyote amekiuka masharti ya leseni au utaratibu wowote au sheria yoyote inayohusiana na utoaji wake wa huduma, basi Mamlaka ya Mawasiliano inachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Na mara nyingi tunaanza katika hatua ya awali kumuita na kuzungumza naye kwamba kuna jambo hili umelifanya tofauti na masharti ya leseni yako, na tunampa utaratibu kwamba hivi ndivyo unapaswa kufanya. Lakini ikitokezea kwamba kuna ukiukwaji endelevu pale, basi Mamlaka ya Mawasiliano inachukua sheria au inachukua hatua kwa mujibu wa sheria zilizopo.
Sheria hizi ni zipi sasa? Maana sisi ndo wahanga wenyewe hapa.
Sheria zipo nyingi na kanuni pia, kwa sababu ikiwepo sheria kuna kanuni zinafuata chini yake. Lakini kwa muktadha wa sekta ya mawasiliano iko sheria mama yenyewe iliyoanzisha mamlaka ambayo ni sheria ya Mamlaka ya Mawasiliano ya mwaka 2003, sheria namba 12. Iko sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta EPOCA ya mwaka 2010. Hizo zote zinasimamia sekta, lakini kanuni zinatungwa kulingana na muktadha wa huduma husika. Mathalani, tunayo kanuni inayoelekeza usimamizi wa maudhui ya mtandao, kanuni ya maudhui ya mtandao. Ipo kanuni inaelekeza kuhusu utangazaji wa vituo vya redio na televisheni. Ipo kanuni inaelekeza kuhusu ubora wa huduma. Iko kanuni inaelekeza kuhusu utaratibu wa watoa huduma kuleta taarifa mbalimbali zinazohusiana na vituo vyao au kampuni zao. Kwa hiyo kanuni ziko nyingi kulingana na muktadha wa jambo unalolizungumzia. Zipo lakini kanuni pia zinazohusu walaji, wale wanaopokea huduma. Ipo kanuni ya kumlinda mtumiaji wa huduma za mawasiliano, consumer protection. Hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watumiaji wa huduma za mawasiliano ama walaji wanalindwa, na likitokea jambo lolote ambalo mtumiaji anaona haliko sawasawa, ana uwezo wa kufuata utaratibu uliowekwa kwenye kanuni kuleta malalamiko ili yaweze kushughulikiwa.
Pengine kwa upande sasa wa vyombo vya habari, kipi ambacho hatupaswi kabisa kukifanya na endapo tukifanya basi itakuwa ni kosa na tutastahili adhabu?
Makosa yanaweza kuwa ya namna mbalimbali, lakini labda nizungumze yale masuala ambayo vituo vyetu vya utangazaji vinapaswa wakati wote kuhakikisha kwamba vinayazingatia. Moja, kwanza ni kuhakikisha kwamba kituo chako kinayafahamu masharti ya leseni uliyopewa. Yaani ukipewa leseni usiishie tu kuiweka kwenye lamination alafu Ukaibandika pale ukutani. Hapana, ile leseni mara nyingi inakuja na kitabu ambacho ndani yake kuna masharti ambayo yanakuongoza wewe mtoaji wa huduma nini ufanye na nini uzingatie wakati unapoendelea kutoa huduma yako kwa wananchi. Lakini mambo ya jumla hususan kwenye maudhui, ni muhimu sana vituo vyetu vya utangazaji vikafahamu kwamba yapo maudhui yaliyokatazwa, na maudhui yaliyokatazwa yamekatazwa kwa mujibu wa sheria na kanuni mbalimbali. Kwa ufupi, baadhi ya masuala ambayo vituo vyetu vya utangazaji havipaswi kuyarusha ni maudhui yoyote yenye lengo la kupotosha umma kwenye jambo lolote. Kwa hiyo kabla wewe kituo hujapeleka maudhui yoyote kwa walaji, lazima uwe na uhakika wa chanzo chako cha taarifa. Hilo ni jambo mojawapo ambalo vituo vyetu vinapaswa kuzingatia, lakini kuzingatia maudhui ambayo hayatalenga kuchochea vurugu au kuharibu amani iliyopo miongoni mwa jamii. Tunategemea kwamba vituo vyetu vya utangazaji vipeleke maudhui ambayo ndani yake yanalenga kujenga umoja, mshikamano na ushirikiano miongoni mwa wananchi na kuchochea maendeleo ya watu. Kwa hiyo hilo pia ni eneo ambalo vyombo vyetu vya utangazaji vinapaswa kuzingatia. Maudhui mengine yaliyokatazwa, maudhui yoyote ambayo yanapeleka ujumbe wa vitendo vya kihalifu. Kwa mfano, kama ni maudhui yanazungumza kuhusu vitendo vya wizi, ulaghai, utapeli ama vitendo vingine vyovyote ambavyo kwa mujibu wa sheria zetu hapa nchini vimekatazwa, kituo chako hakipaswi kuyapeleka hayo maudhui kwa wananchi. Kwa hiyo baadhi ya mambo ambayo ni muhimu vituo vyetu kuzingatia ni kama hayo.
Meneja, tumeangalia, umezungumzia swala la maendeleo ya sayansi na teknolojia hapa. Kuna swali nilikuwa nimeliweka kando kidogo hapa, maendeleo ya sayansi na teknolojia na utapeli wa kimtandao. Unauona wapi utapeli kwenye maendeleo haya ya sayansi na teknolojia kwa siku hizi zijazo na au hata hapa tulipo sasa?
Asante. Ukuaji wa teknolojia unatafsiriwa kwenye pande zote mbili, upande chanya na upande hasi. Upande chanya kwa maana ya kwamba tunafaidika, yani ziko huduma nyingi mpya au mambo mengi mazuri ambayo tunafaidika nayo kutokana na ukuaji wa teknolojia. Kwa mfano, sasa hivi ni rahisi kupitia simu yako ya mkononi ukafanya mambo mengi sana, ukapata burudani, ukajifunza kwa kusoma, ukaomba kazi au ukaona fursa za kazi au ajira mtandaoni, ukawasiliana na marafiki, ndugu, jamaa walioko nje hata ya mipaka ya eneo ulilopo, na ukafanya vitu vingine, ukafanya malipo mtandaoni kwa kurahisisha, badala ya kwenda kulipa wewe mwenyewe ukafunga safari kwenda mahali kulipa na vitu vingi kama hivyo. Kwa hiyo urahisi wa mambo mengi sasa hivi ya kimaisha unaletwa na mapinduzi ya teknolojia, ukuaji wa teknolojia. Lakini kwa upande mwingine, ukuaji wa teknolojia sasa unatumiwa na watu wengine sasa kwa kutekeleza mambo mengineyo ambayo sasa yako kinyume na sheria. Kwa mfano, masuala ya utapeli. Awali, miaka ya nyuma, kulipokuwa teknolojia ya internet kwa mfano, ambapo teknolojia ya internet haikuwepo, maana yake ni kwamba mtu ili aweze kumtapeli mtu labda alitumia utapeli wa kawaida kama hivi tunavyozungumza mimi na wewe, nikudanganye kwa maneno na hivi na hivi alafu unipatie pesa. Lakini kuwepo kwa teknolojia kunafanya watu wawe online, wawe mtandaoni. Na kuwepo kwa watu wengi mtandaoni, maana yake ni kwamba mtu akipeleka kitu chochote mtandaoni kinawafikia watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hiyo sasa inatumiwa pia kama fursa ya watu wengine kutekeleza vitendo vya kihalifu kupitia uwepo wa teknolojia ama ukuaji wa teknolojia. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, Mamlaka ya Mawasiliano inaona kwanza haja ya kuwaelimisha watumiaji kwamba teknolojia imekuwa na tunategemea mapinduzi makubwa mengine mengi tu yatakuja kwenye siku za usoni zaidi ya haya.
Zaidi ya haya.
Kuna huduma nyingi zitakuja mpya na watu wataendelea kuona huduma nyingi zikizaliwa kwa sababu teknolojia inakuwa. Sasa nini tufanye sisi kama watumiaji? Kwanza ni kutambua kwamba unapokuwa unatumia huduma yoyote hususan mtandaoni, ni vizuri ukawa makini kujua kwamba kuna watu wengine wasio waaminifu wanatumia pia mtandao kufanya shughuli ambazo ziko kinyume na sheria.
Kwa hiyo ni muhimu kulinda taarifa zako, weka akaunti zako vizuri. Kama ni neno siri au password, weka password imara. Usishirikishe watu wengine kuhusu taarifa zako binafsi. Hiyo ni mojawapo ya namna gani ya kuwa salama kwenye mitandao. Lakini pia kung'amua viashiria vya utapeli kwenye mtandao. Kama unatumiwa ujumbe na mtu anakuambia tuma ile hela kwenye namba hii, jiulize kwanza au thibitisha. Mpigie simu muulize, ndugu yangu umebadilisha simu? Mbona umenitumia ujumbe kwamba nikutumie kwenye namba nyingine, kabla hujafanya ule muamala. Lakini ikitokea umefanya muamala labda kwa bahati mbaya, ama umepata ule ujumbe hata kabla hujafanya maamuzi, Mamlaka ya Mawasiliano imeweka utaratibu wa namna gani ya kutoa taarifa za matukio ya kitapeli kwenye mitandao kwa kutumia namba 15040. Ujumbe mfupi uliopokea wa kitapeli unaupeleka kwenda kwenye hiyo namba 15040, na ni namba ya bure. Toa taarifa za matukio ya kitapeli kwenye mtandao. Hizo ni mojawapo ya jitihada ambazo Mamlaka ya Mawasiliano imeweka kusaidia watumiaji ili wasiendelee kupata adha ya kutapeliwa kwenye mitandao kupitia jumbe fupi, simu tunapigiwa wakati mwingine, mtoto wako anaumwa, ameanguka ghafla, tuma pesa. Kwa hiyo kwa kutumia namba 15040 toa taarifa za matukio yanayokukuta ya kitapeli kwenye mitandao.
Lakini meneja, hizi message kuna namna fulani kama zimepungua fulani hivi ukilinganisha na kipindi cha nyuma kidogo. Kipi ambacho kimefanyika hapa? Maana mwanzo zilikuwa nyingi kweli kweli.
Kiuhalisia jitihada kubwa sana inafanywa si tu na Mamlaka ya Mawasiliano lakini pia na watoa huduma. Kama unaona sasa hivi kwenye simu zetu tunapokea jumbe za sitapeliki. Ule ni ujumbe ambao unatumwa kutoka kwenye mitandao yote ya simu na inaingia kwenye namba zetu za simu kutupa taarifa au kutupa uelewa kwamba usifanye kitu gani, ukiona umepatwa na jambo gani ufanyeje. Ile ni mojawapo ya jitihada ambazo TCRA inafanya kwa kushirikiana na watoa huduma kupeleka elimu kwa wananchi kwamba jamani, upo uwezekano wa wewe kuwa salama, upo uwezekano wa wewe kutotapelika endapo utakuwa makini. Lakini pia jeshi la polisi linafanya kazi kubwa sana. Taarifa zote ambazo wananchi wanazitoa kupitia hiyo namba 150 40 za matukio ya kihalifu kwenye mitandao, jeshi la polisi linalifanyia kazi kwa maana ya kufanya uchunguzi, kutafuta hao wahalifu wako wapi ili waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo hizo ni jitihada shirikishi, si tu za Mamlaka ya Mawasiliano pekee, lakini zinashirikisha pia taasisi mbalimbali kuhakikisha kwamba tunadhibiti swala la uhalifu kwenye mitandao.
Kuelekea sasa uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mwaka huu Oktoba mwaka huu 2025, pengine kama mamlaka ya mawasiliano Tanzania hususan sana katika ukanda huu wa Ziwa, kwenu mmejipangaje kuelekea uchaguzi huu, kwa maana ya vyombo gani pengine vyenye sifa gani vinapaswa kurusha taarifa mbalimbali za uchaguzi, lakini vyombo gani havipaswi kurusha hizo taarifa za uchaguzi na kwa nini pengine?
Kwa mujibu wa sheria zilizopo za usimamizi wa sekta ya mawasiliano kwenye eneo la utangazaji, chombo chochote ambacho kina leseni hai, leseni halali kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kinapewa fursa au kinapewa nafasi ya kuhudumia wananchi kupeleka maudhui kwa maana hiyo. Kwa hiyo Mamlaka ya Mawasiliano haina utaratibu wa kwamba tunapofika kwenye kipindi cha uchaguzi chombo fulani uruhusiwe, chombo fulani hapana. Kama wewe kituo chako kina leseni halali ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, basi kama sehemu ya wajibu wako wewe chombo cha utangazaji ni kuwapelekea wananchi taarifa kuhusiana na mwenendo wa shughuli za uchaguzi. Sasa hivi tunaelekea muda mfupi ujao bunge likivunjwa, tutaanza mchakato rasmi wagombea kuchukua fomu na baadaye zitafuata kampeni na baadaye uchaguzi wenyewe utafanyika. Lakini kabla hata ya kipindi cha uchaguzi, vyombo vyetu vya utangazaji vinao wajibu wa kuwaelimisha wananchi kuhusiana na mchakato wenyewe wa uchaguzi, kuhusiana na wajibu wao kama wananchi wa kushiriki kwenye zoezi la uchaguzi. Tuliona ushiriki mkubwa sana wa vyombo vya habari kuwaelimisha wananchi wakati wa zoezi la kuhuisha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Lilikuwa ni sehemu ya wajibu wao wa msingi, kwa sababu zaidi ya kupeleka maudhui mengine, lakini linapokuja swala lenye maslahi ya kitaifa kama swala la uchaguzi, ni wajibu wa vyombo vyote vya habari kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa stahiki, wanaeleweshwa ama kufahamishwa nini wanapaswa kufanya kwa wakati gani. Kwa hiyo sisi Mamlaka ya Mawasiliano tunategemea kipindi tunachoelekea cha uchaguzi, vyombo vyetu vya utangazaji kwanza vitachukua wajibu Badala ya kujikita tu kwenye programu zingine za kawaida, lakini tunaamini kwamba kutakuwa na vipindi maalum kwa ajili ya kupeleka taarifa zinazohusiana na masuala ya uchaguzi. Lakini pili, kuzingatia weledi wakati wa mchakato wa kupeleka taarifa za uchaguzi. Tunafahamu kipindi cha uchaguzi kunakuwa na heka heka nyingi na mambo mengi yanakuwepo pale, lakini sisi tunajua kabisa kwamba mojawapo ya nguzo muhimu sana kwa vyombo vyetu vya utangazaji ni weledi katika ufikishaji wa taarifa. Taarifa ziende zikiwa sahihi, taarifa zenye uhakika kutoka kwenye vyanzo vya uhakika. Hiyo itatusaidia sisi wasimamizi wa sekta, lakini pia wananchi wapokeaji wa hayo maudhui kupata maudhui sahihi ambayo yanalenga kuleta manufaa na kujenga umoja, na mwishowe mchakato wa uchaguzi upite salama na nchi yetu iendelee kupiga hatua katika.
Kama bosi sasa wa mamlaka hii ya mawasiliano kwa ukanda huu wa Ziwa, pengine neno lako ni lipi sasa kwa wananchi?
Mimi niendelee kuwasihi wananchi, kwanza kwenye ulimwengu tulionao wa kidijitali, sisi wote ni washiriki kwenye kujenga uchumi wa kidijitali, na tunajengaje uchumi wa kidijitali? Kuhakikisha kwamba tunatumia teknolojia katika kufanya shughuli zetu mbalimbali. Kama ni mfanyabiashara, tumia teknolojia kufanya biashara yako. Kama ni mkulima, tumia teknolojia kutangaza bidhaa zako, kufanya kilimo cha kisasa. Sasa hivi tunaona teknolojia imefika mbali, drones, ndege nyuki zinatumika kwenye maeneo mbalimbali hata ya kilimo, mashambani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa teknolojia imetuletea. Kila mmoja aone kwamba anayo nafasi ya kutumia teknolojia kufanya shughuli zake, lakini wakati huo unapotumia teknolojia, zingatia matumizi yaliyo sahihi. Tusitumie teknolojia kwa namna ambayo inaleta madhara hasi kwa watu wengine kama utapeli, watu wengine ambao wanaweka maudhui yasiyofaa mitandaoni, picha za utupu na vitu vingine kama hivyo. Ni mambo ambayo hayafai na hayatusogezi hatua mbele kwenye maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo huo ndio wito wangu, lakini mwisho ni waombe kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano kwenye udhibiti hususan wa vitendo vya kihalifu kwenye mitandao kwa kutumia namba yetu maalum 15040. Toa taarifa matukio yoyote ya kitapeli au ulaghai kwenye mitandao na yatafanyiwa kazi.
Nikushukuru sana.
Ninakushukuru sana.
Naam, ni Engineer Imelda Salum Banali ambaye ni meneja wa TCRA katika ukanda huu wa Ziwa, na hapa leo hii nilimwalika hapa katika kipindi hiki cha mahojiano maalum na News Update Media kuzungumza mambo kadha wa kadha yanayohusu masuala haya ya mawasiliano na TCRA, hususan sana wakati huu kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu 2025. Ni matumaini yangu ya kwamba umeenjoy na umepata elimu kwa kile ambacho kimezungumzwa. Endelea kutusikiliza, lakini pia endelea kutufuatilia kwa vipindi vingine ambavyo vinaendelea. Mimi ni Elia Jackson Lupembe, lakini nyuma ya kamera ni Jamali Jafari, lakini pia Yusufu Shabani. Bye bye.